What makes a death to be a death? Kinachofanya kifo kuwa kifo au kifo maana yake ni nini? Na sina uhakika kama mahali penye msiba kuna furaha, kuna huzuni, eh? Na sina uhakika kama mtu anaweza kafiwa akafurahi. Amen. Kwa hiyo kazi ya kifo, any death, kifo chochote ni kuleta maumivu kwa mtu. Kwa hiyo chochote kinachokupa pain kina implication, kina mchanganyo au kina dalili za kifo. Amen. Yaani jambo lolote ambalo linakupa pain, linakupa maumivu ndani yako, lina aina ya mauti. Bwana apewe sifa. Ndio maana wanasema, Yesu anasema hivi, atakaye muonea ndugu yake hasira amesha muua. Bwana apewe sifa. It means you get some pain in your heart. Amen.
Amen.
Kwa hiyo pain, jambo lolote linalohusiana na maumivu lina dalili za kifo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kinachofanya kifo kuwa kifo, kifo death, kifo ni separation. Death means separation. Kifo ni kutengana. Na ndio maana ukitengana na mume wako unasema ndoa yangu imekufa. Uongo kweli? Kwa hiyo kifo ni kutengana. Kwa hiyo kuna kufa kiroho na kufa kimwili. Mtu akifa kimwili tunasema roho imeachana, au sio? Kwa hiyo roho ikitengana na mwili tunasema mtu amefanyaje?
Amekufa.
Sasa tutajuaje kwamba roho imetengana na mwili? Ukiacha upo mwili ambao umetengwa na roho, nini kitatokea? Mwili utaoza, si ndio? Utatoa harufu, utakuwa mbaya, utachukiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kufa ni kutengana. Kwa hiyo roho ikitengana na mwili tunasema mtu amekufa, eh?
Amen.
You get my point?
Amen.
Then kuna spiritual death, kufa kiroho. Ni roho ya mtu kutengana na Mungu. Kwa hiyo mtu akitengana na Mungu yeye ni spiritual death. Huyu amekufa nini? Kiroho. You understand me?
Amen.
Kwa hiyo kuna vifo vya aina nyingi. Kwa hiyo kifo ni roho kutengana nini na mwili.
Na mwili.
Kwa hiyo kila kitu duniani kina roho. Yaani kifo, kila kitu duniani kina roho, kila kitu duniani kina roho. Kila kitu duniani kina roho.
Roho.
You get my point?
Amen.
Umesikia, umenielewa vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo kila kitu, huyu jamaa ana roho nzuri eh? Baba apewe sifa. Kwa hiyo kila kitu duniani kina nini?
Kina roho.
Huyu jamaa ana roho ya uzinzi eh? Ushakusikia? Kwa hiyo kumbe uzinzi ni nini? Ni roho. Ana roho ya uizi, ana roho ya umbea eh? Kumbe umbea nini? Kwa hiyo kila kitu nini? Huyu jamaa ana roho ya biashara eh? Bwana apewe sifa. Amen. Kwa kila kitu kina nini?
Amen.
Kina roho.
Kina roho.
Kwa hiyo what makes death be death is the separation. Kinachofanya kifo kiwa kifo ni kutengana, si ndio? Kwa hiyo kama mwili ukitengana na roho tunasema mtu amekufa, si ndio?
Amen. Na roho. Amekufa. Amen.
Unafikiri nini? Kama roho ya biashara itatengana na biashara, nini kitatokea? Kama roho ya biashara itatengana na biashara, nini kitatokea?
Biashara inakufa.
Biashara imefanyaje?
Inakufa.
Kama roho ya ndoa itatengana na ndoa, nini kitatokea?
Ndoa inakufa.
Kama roho ya akili itatengana na akili, nini kitatokea? Kwa hiyo chochote kilichokufa kuna roho iliondoka. You understand me? That's why Biblia inasema Mungu akamwambia Hezekia, iambie mifupa ipate nini?
Ikawa
Biblia inasema alipoanza kusema roho ikaingia, ile mifupa ikatoa nini? Nyama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo chochote kilichokufa kuna roho fulani imetoka. Ukishangaa zamani wewe na mume wako mlikuwa mnapendana. Amen.
Amen.
Mnapendana, mnashikiana, mnaitana hani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku roho ya ndoa ikiondoka mnaanza magomvi, ndoa inakufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Matokeo yake pale maumivu yafanyeje? Yatokea. Kwa jambo lolote ambalo alikupila, jua kuna death ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Kwa kuna watu hapa kuna roho fulani ziliwaacha. Kuna roho fulani ziliwaacha, utanielewa baadaye.
Wow.
Kuna roho fulani iliondoka. Kuna watu hapa zamani mlikuwa mnafanya biashara zinaenda, uongo kweli? Unafanya biashara na leo iko wapi? Ni kwamba wame separate, wachawi wanachokifanya wanakutenga. Oh my God, jana niwafundisha eh? Wanakutenga. Bwana apewe sifa. Hawakurogi kimwili, hapana. Wanachokifanya wanaondoa roho.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaondoa nini?
Roho.
Roho. Kwa hiyo kama ulikuwa na roho ya biashara wanaiondoa. You get my point?
Amen.
Kama ulikuwa na roho ya ndoa unaiondoa. Kama ulikuwa na roho ya kupendwa inaondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanatia roho nyingine, wanatia mapepo, majini, mashetani, wanatia roho nyingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanaelewa? Kwa kuna watu hapa mlikuwa mna roho za biashara, wanasema nyota. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mlikuwa mna roho za heshima, lakini wanachukua hiyo roho na kutenga nayo. Matokeo kile unachokifanya kinakufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
You understand me?
Amen.
Sasa wanachokifanya wakileta mauti, wakitengeneza separation, wakifanya agano la mauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Chochote utakachokifanya kitakufa.
Kufa.
Bwana asifiwe. You get my point?
Amen. Amen.
Unasikia nichongea?
Amen.
Kwa kuna watu hapa, yani haujawahi kufanikiwa chochote. Yani ndoa shida, mahusiano shida, biashara shida, yani maisha yako yote ni full of death. You understand me?
Amen.
Leo nimekuja kurudisha roho iliyopotea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo maisha yako hauna raha. Upande huu ni mashida, kila mahali ni shida. Yani kila mahali ni shida.
Shida.
Yani ukisha kufa hata uende China wewe ni mfu. A dead body is a dead body. In Tanzania, dead body, in whatever you go, popote utakapokwenda, dead body will be a dead body.
Body.
Praise God.
Amen.
Unasikia nichongea? Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Sasa angalia kitabu kile cha Isaya 28:14. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana Yesu, kama roho ya ndoa ilitoka, roho ya heshima iliondoka, roho ya biashara iliondoka, roho ya fedha iliondoka, itarudi leo.
Bwana Yesu, kama roho ya ndoa ilitoka, roho ya heshima iliondoka, roho ya biashara iliondoka, roho ya fedha iliondoka, itarudi leo.
Let me tell you something. Hata fedha ni roho. Yaani kuna watu na roho ya fedha, yaani mimi siwezi kukosa hela. Bwana apewe sifa. Amen. Yaani leo ukipokea roho ya fedha, hata uende popote, money shall follow you. Yaani hela itakufuata. Bwana apewe sifa. Yule semi, lakini roho ya fedha ikiondoka, leo ukipata milioni 1 inapoishia, uongo kweli? Punga mkono kama uko hapa. Bwana apewe sifa. Unajua kama kwa Mungu mimi hata nikipata 100,000, yani inaisha ghafla. Maana nini? Roho ya fedha ime. I remember mwanamke mmoja alikuja akaniambia, baba, namshukuru Mungu, nimeuza nyumba yetu, nimepata hela, tumegawana milioni 200, kwa kila mtu apata milioni 60 60. Baba, nimetoka. Bwana apewe sifa. Maisha yamebadilika. Nikamwambia daughter, usipodili na death, hii biashara haitoki. Usipodili na death, na roho ya kifo. Akasema baba, yani nimeshatoka. Akasema okay. Akaondoka. Alipoondoka akaja mtu akamwambia, bwana, kuna mahali unalima mparachichi, si Mafinga. Amen. Ni milioni 40 ukiweka tu, msimu mmoja ukitoka ni milioni mia ngapi? Kaenda mama wa watu kakodi sijui kaka ngapi. Kalima maparachichi kweli, kalima maparachichi. Kalima maparachichi ya milioni 40 na kitu. Ameweza kulima. Ilinyesha mvua, Bwana asifiwe. Miche yote ikachukuliwa. Akaja analia, anataka kufa. Akasema usife, Bwana apewe sifa. Ile nyingine aliyokuwa hata kiwanja hajanunua, ile yote mfeje. Leo ya nini? Unakupa kikoba leo milioni 1, Bwana apewe sifa. Ufungue duka la genge, si duka la nini, Bwana apewe sifa. Ukiweka tu sasa hivi unalipa kikoba, ile hela uliyokopa haikuzalisha chochote. Uongo kweli? Kama uko hapa jipigie makofi. Bwana apewe sifa. Ile semi ujue kinachokusumbua ni roho ya nini? Ya mauti. Kuna roho ya kifo. Kwa hiyo chochote kinachokifanya kinakufa. Leo nimekuja kurejesha hiyo roho. Oh my God.
Amen. Amen. Amen.
Kijana wangu mwingine nikuja akamwambia, mwanangu, deal na roho ya mauti, roho ya kifo. Akisha hiyo roho inakuachia. Akasema baba, mimi najua ninampenda Yesu. Kuokoka ni kitu kingine, kuzaliwa mara ya pili kitu kingine. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa unasali sana unaomba, lakini uko still possessed. Bwana apewe sifa. Kwa kijana akakopa hela, akanunua nini? Kiwanja. Hii Mbezi kanunua kiwanja. Milioni 15, 15 million. Bwana apewe sifa. Akasema baba, mimi namshukuru Mungu, ukashuhudia kanisani. Nikamwambia mwanangu, ukimaliza kushuhudia njoo nione. Nikamwambia mwanangu, umenunua kiwanja. Hicho kiwanja umepigwa. Akasema baba, hapana baba, mama yule namfahamu na mama yule mwanasheria kabisa. Ninapoongea leo kiwanja cha uziwa ni kiwanja cha mtu. Bwana apewe sifa.
You get my point? Na kesi imeshinda, yule mama aliyemuuza amepotea 15 billion. You see this? Amen. Kwa hiyo roho ya mauti ikiwa juu yako, akija mchumba anakuja wa kwanza anakuacha, wa pili, wa tatu, umeamua kuingia mwenyewe. Bwana apewe sifa. Yule uliyemwendea mwenyewe bila ndoa anakupiga ngumi, unatamani kuondoka. Yaani hauna raha hata moja. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila roho ya mauti inayonitenga na vitu vizuri, inayonitenga na familia, inayonitenga na ndoa, inayonitenga na fedha, inayonitenga na heshima, hiyo roho niachie, iniachie, iniachie, iniachie.
Kila roho ya mauti inayonitenga na vitu vizuri, inayonitenga na familia, inayonitenga na ndoa, inayonitenga na fedha, inayonitenga na hiyo roho iniachie, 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 iniachie.
Fungua pale, fungua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Isaya 28:14. Sema Bwana Yesu, leo kila roho ya mauti inaniachia, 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 inaniachia.
Yes. Leo kila roho ya mauti inaniachia, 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 inaniachia.
Mwaka huu lazima nifanye jambo litokee.
Mwaka huu Lazima nifanye jambo.
Mwaka huu lazima nifanye jambo litokee.
Mwaka huu Lazima nifanye jambo.
Mwaka huu lazima niinuke tena.
Mwaka huu Lazima.
Mwaka huu lazima niishi.
Mwaka huu Lazima niishi.
Mwaka huu lazima nifanikiwe.
Mwaka huu Lazima Hiyo roho ya mauti iliyotawala nyumbani kwangu ikaniachie.
Hiyo roho ya mauti iliyotawala nyumbani kwangu itaniachia. Soma pale pale.
Isaya 28:14 Biblia inasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau.
Ndio. Basi sikiliza neno la Bwana enyi watu wenye Hawa jamaa wanadharau.
Dharau.
Bwana pewe sifa. Then unabii unaoendea wa nabii Isaya kwamba sikilizeni neno la Bwana enyi watu wenye. Kumbuka awahubirii watumishi, anahubiri watu wenye dharau.
Mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu.
Hawa jamaa wanadharau na wanawatawala watu wa Mungu ambao wapi?
Yerusalemu.
Remember these people, hawa watu ni watu wa Mungu. Wanatawaliwa na watu wenye dharau. You get my point?
Amen.
Unaweza ukawa unampenda Mungu na sali, lakini kuna mtu mwenye dharau mmoja anakutawala. Nisikilizeni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Amen.
Amen.
Mnaowatawala watu hawa walioko wapi?
Ndani ya Yerusalemu.
Jerusalem.
Kwa sababu mmesema,
Kwa sababu mmesema
tumefanya agano na mauti,
tumefanya agano na mauti, tumepatana.
tumepatana na kuzimu, Na kuzimu.
Hawa jamaa dharau yao yote, sema wana agano mahali, wamefanya agano na mauti, then wamepatana nini?
Na mauti, Kuzimu.
Na kuzimu. Kwa hiyo wanawatawala kwa sababu nyuma yao wana agano, wameingia agano, wameingia agano na mauti, wamepatana na kuzimu. Kwa hiyo wanafanya chochote wanachotaka kufanya. Na kama kuna agano baya duniani ni agano la mauti na mapatano ya kuzimu. Ukiangukia kwenye ile agano la mauti na patano la kuzimu, ujue chochote utakachokifanya kitakufa. Utajuaje kwamba unatembea kwenye agano? Sisi tuna agano jipya, Bwana apewe sifa, la Mungu aliye hai, agano la uhai. Kuna agano la mauti na agano la nini?
Uhai.
Kama agano la uhai aliko ndani yako, chochote utakachokifanya kitakufa. Utajua kwamba mimi natembea na agano la mauti. Bwana apewe sifa. Utanielewa leo baadaye. Utajuaje uko chini ya agano la mauti? Agano la mauti ikiwa juu yako, let me. Agano la mauti unaweza ukalifanya au ukafanyiwa. Washawi wote, waganga wote, washirikina wote, nguvu yao ni agano la nini?
Mauti.
La mauti. That's why huwezi kushangaa mganga, huwezi kuona mganga, labda sio mganga. Mganga yoyote, wakati sisi tunatumia Roho Mtakatifu, yeye anatumia mzimu. You get my point?
Amen.
Babu. Amen. Yaani nguvu yake ni marehemu, ni mauti, ana mzimu. Hakuna mganga, huyo atakuwa sio mganga, atakuwa tapeli. Mganga sawa sawa anatumia makaburi. Baba ya sifa. You get my point? Na kwa watu hapa sasa hivi mlipozaliwa waliopeka makaburini. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina, mshakusikia maandiko? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina wakijinyenyekesha na kuomba mimi Mungu.
langu
Kwa hiyo watu wa Mungu lazima waitwe kwa jina lake. Sasa ili agano liwe agano lenye nguvu, lazima uitwe kwa jina la mtu. Hata kama Zimri huyo alikuwa anaabudu, alikuwa na agano lake la kuzimu. Ukishaitwa kwa jina lako, jua uchomoke pale.
Kuna watu hapa mnaitwa Talimo, Shirima, Kimaro, mwaka nini, mwaka nini, Bwana apewe sifa. Huyo bwana hakujua. Amen. You get my point? Unanisikia? Kwa hiyo una mzimu fulani huko juu yako saa hii. Hata kama hujaloga. You get my point?
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Unachongea? You get my point? Kwa hiyo unaitwa John Joseph Mwakajila. Mwakajila mwenyewe kumuona, Bwana apewe sifa. You get my point? Then likifanyika agano la mauti, likifanyika wachawi wanachodili nacho wanaanza kuangalia pattern. Hakuna jambo lolote linaweza kukupata baya ambalo halina association na nyumbani kwenu. Never. Yani hakuna uchawi duniani unaweza ukakupata duniani usipo kuwa na connection na nyumbani kwenu. You get my point? Okay. Mmezaliwa watoto watano, si ndio? Wote amuolewa, aliolewa ni huyu. Huyu yuko Mwanza, yuko Sengerema, yuko Moshi, huyu yuko Dar es Salaam. Ina maana mchawi huyo wa Kibanda amekuja kuloga dada kwa Moshi. Wote hamfanikiwi, haijawahi kutokea. Bwana apewe sifa. Wote mmesoma maisha njiani, haijawahi kutokea. Angalia picha nyumbani kwenu, nani ana nafuu? Kama huyo mchawi uko hapa Kibaha, amen. Dada yako yuko Morogoro, mwingine yuko wapi? Kama kule yuko Shinyanga, Sumbawanga, Bwana apewe sifa. Huyo mchawi mmoja huyo Bwana apewe sifa. Kuna association ya familia. You get my point?
Amen.
Kama hujaolewa wewe, kuna watu nyumbani hajaolewa, sio wa kwanza. Bwana apewe sifa. Uongo kweli? Hauwezi kuachika hivi hivi. Nani ameachika hapa? Lazima nyumbani kwenu kuwepo mtu ameshaachika. Wewe unataka kufanya biashara kuwa bilionea kama nani? Inasema? Inasema?
Amen.
Kwa unakuwa chini ya agano la nini? La mauti.
La mauti.
Kuna ugonjwa utakao kupata, utakao una association na ukoo wako. Inasema?
Amen.
Wakapo unaelewa? Ukiwa chini ya agano la mauti, kile utakachokifanya kitakufa. Utajuaje kwamba kwenye agano la mauti? Moja, lazima uwe unaota ndoto za mara kwa mara kwa nyumbani kwenu. Yaani ukikaa kama mzaliwa Mbeya, Iringa, Musoma, Tabora, yaani ukaa, Bwana apewe sifa. Naisha kumtokea. Bwana apewe sifa. Pili, ili ujue kwenye agano la mauti, ujue una agano nini la mauti imeanza kuingia nyumbani kwako. Utashangaa unaanza kuona uchafu nyumbani kwako. Yeye mama utakuta kanga, yaani niseme unaweza kaamua ukapika chakula ugali, mpaka leo kuna mtu hapa hata sufuria hujaosha. Jipigie makofi kama uko hapo. Bwana pesa. You understand me? Mngesa prophet, mimi ni sufuria ya ugali iko nyumbani mpaka sasa hivi. Kwa sababu unaweza kuona nzi unatawala nyumbani kwako. Bwana pesa. Jipigie makofi kama uko hapo. Amen. You understand me? Kwa hiyo unashangaa uchafu unajaa nyumbani. Unaweza kutokea unalala bila kuoga. Yaani inakutokea tu, yaani unasikia kwamba leo nimechoka, ngoja nilale hivyo hivyo. Jipigie makofi kama ushalala hivyo hivyo. Praise God. Amen. Amen. Kwa hiyo unaweza kushangaa nature ya uchafu inaingia ndani. Unashangaa na mswaki. Yaani ukiangalia mswaki unaotumia na dawa unayotumia utajua kwamba kwa kweli hiyo ni siri yako. Bwana apewe sifa. Mswaki ni shilingi 1000 lakini mpaka umeisha. Bwana apewe sifa. Hiyo ni siri yako, usiongee. Amen. Ni nini? Ujue kwamba huyo mtu yuko chini ya agano nini? La mauti. Kwa sababu agano la mauti ikija, kinachoanza kuja ni uchafu. Bwana apewe sifa. Jipigie makofi kama uko hapo. Kama ni mwanamume unakuwa na kanguo fulani hivi, yaani hutaki kukaacha, baba hii nguo please badilishaga ukifika nyumbani. Jipigie makofi kama mume wako anafanya hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Wamama wamepita hapa, umetoka hapo umependeza, yaani hapo umependeza. Ukifika nyumbani una kanguo fulani hivi, yeye unakawekaga hivi, Bwana apewe sifa. Amen. Unakafahamu kwa kanguo eh? Una kitenge fulani unaifanyaga hiyo ni kitenge, kama ni gauni, kama ni dela, ni ile ile mpaka huko chini imechanika. Yaani una wasiwasi.
Amen. Jua hata hiyo ni roho fulani ya mauti imeshaanza kuingia kwenye familia yake. Kwa hiyo mambo mengi yatakufa. Jipigie makofi kama kwa. Hiyo ni sign ya kwamba huyu mtu yuko chini ya agano nini? La mauti. Bwana apewe sifa. Utashangaa nyumbani unaweza kuja panya. Hiyo shangaa nyumba ina panya wengi. Wangapi wana panya? Na unawapa sumu awali, wanakula, unaweka dagaa wenye sumu awali wenye sumu. Praise God. Hiyo unaweka dagaa ambao wana nini? Wana sumu, wanakataa. Wanatafuta wale dagaa ambao Bwana pia ishakutokea. Na isha kumtokea. Hiyo unakuta nyumbani kuna panya, hujui hawa panya wametoka wapi? Ukiona hiyo hali jua uko chini ya agano nini? La mauti. Wangapi wanaelewa? Sasa inawezekana wewe hujazaliwa kwenye hiyo roho ya mauti. Mtu anakufanyia roho ya nini?
Mauti.
Anaenda makaburini. Stroke zote paralytic. Kiharusi. Paralytic ni kiharusi. Kiharusi paralytic yeyote huwa ni roho ya mauti. Yaani mtu anaenda makaburini, anaenda kwenye kaburi anasema kama alivyolala mtu huyu hapa na yule John alale hivyo hivyo. Unashangaa upande unafanyaje? Au unafanya biashara, anasema kama huyo mtu alivyolala hapa na biashara za fulani zile hivi hivi, mwanangu zimekufa. Bwana apewe sifa. You get my point? You get my point?
Amen.
Kwa hiyo mtu anakufanyia tukio, inawezekana au mfahamu, hataki biashara pale iwepo. Umefungua saluni, utashangaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wanakuja kuja wateja. Ghafla na mute. Wana mute. Anaenda kaburini, anasema na hii biashara iliyofunguliwa ikalale. Mwanangu, anashangaa duka lako linaanza kulala taratibu. Umeoka mchele na umetoa Mbeya mchele na sukari. Leo na mchele una miezi mitatu hujauzwa. Jipi, una nguo zako za mtumba hazijavaliwa na mwako. Au na mandazi yako unauza vitumbua, unachukua vitumbua vyako vitumbua na mandazi unapeleka pale sokoni, vinabaki vyote. Unaenda kuogea watoto wako nyumbani. Haija kutokea. Sababu Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila aliyezika maisha yangu kaburini, kila aliyefanya agano la mauti ili alitawale, ili alitawale, leo ananiachia.
Kila aliyezika maisha yangu kaburini, kila aliyefanya agano la mauti ili anitawale, leo ananiachia.
You get the point?
Amen.
Sometimes unaweza kushangaa kuna watu hapa mlipoenda nyumbani kwenu kijijini, mmependeza pendeza, wakawaona wakasema watu wamependeza pendeza, wameweza kujenga jenga, wamekuwa na vijana kidogo. Anatokea jirani atake, anachukua, unajifanya unaringa, Anaenda kaburini, kaburi la babu yake lote, akalale maisha yake yote. Hii nyumba ijengwe. Kuna watu hapa mna majumba ya kupagala. Uongo kweli? Nani ana nyumba ni pagala, umelidapo, yani ulipoanza kuweka msingi mpaka umeota kutu. Bwana apewe sifa. Amen. Wanasema haujengi, kila ukijaribu kwenda hamna kitu. Punga mkono kama uko hapo. Sasa Bwana Yesu, siku ya leo kila agano la mauti linaniachia.
Bwana Yesu, siku ya leo kila agano la mauti linaniachia.
Praise God.